أهلا يا شهر القرآن، ولا أنت ربيع الوجدان، نفحاتك عطر فواح.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, amma ba'd. Ahibati fillah, leo insha Allah tutazungumzia mafungu ya watu katika saumu ya mwezi wa Ramadhan. Watu katika ibada ya saumu wamegawanyika makundi 10. Kundi la kwanza ni Muislamu baleghe, mwenye akili timamu, mkazi wa mji ambaye anaweza kufunga na amesalimika na vizuizi. Mtu aliyekamilisha masharti hayo ni wajibu juu yake kufunga Ramadhan katika muda wake. Kwa ushahidi kutoka ndani ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada isti'adha basmala, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwezi wa Ramadhan ambao imeteremshwa humu Qur'an, hali ya kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizowazi za uongofu na upambanuzi. Basi atakayeufikia mwezi huo akawa mkazi, basi na afunge. Ama kafiri haifai kwake kufunga na wala haisihi funga yake, kwa sababu yeye si katika wanaostahiki kufunga. Na endapo akisilimu ndani ya mwezi wa Ramadhan, si lazima kwake kufunga masiku yaliyokwisha pita, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakikoma watasamehewa yaliyokwisha pita. Lakini akisilimu katika mchana wa Ramadhan kutamlazimu yeye kujizuia muda uliobaki wa siku hiyo, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wanaostahiki ndani ya wakati wa kufunga. Kundi la pili ni watoto wadogo, haipasi kwake yeye kufunga mpaka afikie balewe, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rufi'a alqalamu an thalathin, anin naimi hatta yastayqiz, wa anis sabiyi hatta yahtalim, wa anil majnun hatta yaqil. Imenyanyuliwa kalamu kwa watu wa aina tatu: mwenye kulala mpaka atakapoamka, mtoto mdogo mpaka atakapoota, yaani ndoto za jimaa, na mwendawazimu mpaka atakapopata akili. Lakini ni wajibu wake mlezi na mzazi kumwamrisha yeye mtoto mdogo kufunga kwa ajili ya kumzoesha, ili iwe ni wepesi kwake wakati akifikia utu uzima. Na huo ndio mwenendo wa watu wema waliotangulia. Walikuwa wanawaamrisha watoto wao kufunga, kisha huenda nao msikitini. Mmoja wao akilia kwa sababu ya njaa, wanampatia vitu vya kuchezea ili apumbazike navyo, kisha hunyamaza na kuendelea na saumu yake. Tofauti na wazazi wengi hivi leo wameghafilika na jambo hili, bali kuna miongoni mwao huwakataza kabisa watoto wao wasifunge kwa hoja kwamba wanawahurumia, hali ya kuwa si sahihi. Lakini endapo mtoto mdogo amefunga kisha ukaona kwake madhara, basi hapana vibaya kumpatia chakula, kwa sababu ni sehemu tu ya kumzoesha na si wajibu kwake. Fungu la tatu ama kundi la tatu ni mwendawazimu. Mwendawazimu haisihi kwake funga, kwa sababu hana akili ya kuweza kuzingatia ibada wala kunuia, kwa sababu kila ibada haisihi isipokuwa kwa nia. Lakini akiwa anapatwa na wazimu baadhi ya wakati na anazinduka baadhi ya wakati, itamlazimu yeye kufunga wakati wa kuzinduka kwake na si wakati ule alipopata wazimu. Na endapo asubuhi amenuia kufunga halafu akapatwa na wazimu katika mchana wa Ramadhan, huyo funga yake ni sahihi, haitabatilika. Ni sawa na mtu aliyezimia mchana wa Ramadhan kwa ajili ya maradhi au sababu nyingine, kwa sababu alitia nia ya kufunga hali ya kuwa ana akili timamu na hakuna dalili yoyote ya kubatilisha funga yake, hasa akijulikana kwamba unamtokea yeye wazimu katika muda fulani na muda mwingine anakuwa mzima. Na kwa kufanyia kazi kanuni hii hatolipa masiku ambayo alikuwa amepatwa na wazimu. Endapo mwenda wazimu zimerejea kwake akili katika mchana wa Ramadhani, itamlazimu ajizuie muda uliobaki wa siku hiyo, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wanaowajibika kufunga na wala hatolipa siku hiyo, kama mtoto akipata balehe au kafiri akisilimu katika mchana wa Ramadhani. Kundi la nne ni mtu mzima asiyeweza kupambanua. Mtu huyu hana wajibu wa kufunga wala kulisha maskini kwa sababu si mukallaf, sheria haijamkalifisha.
Kwa hiyo ni sawa na mtoto mdogo ambaye hawezi kupambanua kitu chochote, na akiwa anaweza kupambanua baadhi ya wakati, basi ni wajibu wake kufunga wakati wa kujitambua kwake na si katika wakati wa kuchanganyikiwa. Na swala pia ni kama funga, itamlazimu kuswali wakati anapopata fahamu. Kundi la tano, asiyeweza kufunga kabisa. Mfano wake ni mtu mgonjwa ambaye hana matarajio ya kupona, au mtu mzima ambaye ni tabu kwake kufunga. Watu hawa si wajibu kwao kufunga kwa sababu ya kushindwa, na badala yake atalisha maskini mmoja kila siku ambayo hakuweza kufunga. Kundi la sita, msafiri ambaye hakusudii kukimbia funga. Kama mtu amesafiri ili aache kufunga kwa hoja kuwa yumo safarini, kufanya hivyo ni haramu kwake na atawajibika kufunga katika hali hiyo. Na yule ambaye hakusudii hivyo, basi sheria imempa hiari baina ya kufunga au kula akiwa safarini, na atalipa katika masiku mengine baada ya kurejea. Ni sawa umerefuka muda wa safari yake au hapana, kama vile dereva wa ndege, malori au basi za abiria. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na mwenye kuwa mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hesabu katika siku nyingine. Allah anakutakieni yaliyo mepesi wala hakutakieni yaliyo mazito. Na kauli ya Anas bin Malik, Allah amridhie, aliposema kunna nusafiru ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam falam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir wala al-muftiru 'ala as-sa'im, tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakumlaumu mwenye kufunga juu ya aliyekula wala aliyekula juu ya mwenye kufunga. Ndio maana Abu Sa'id al-Khudri, Allah mridhie, akasema kuhusiana na msafiri, yarauna anna man wajada quwwata fasama fa inna dhalika hasanun wa yarauna anna man wajada dha'fan fa aftara fa inna dhalika hasanun. Walikuwa masahaba wanaona yule anayepata nguvu akafunga, basi kufanya hivyo ni vizuri, na anayepatwa na kuchoka akala pia hivyo ni vizuri. Na endapo mtu huyo ni dereva na hawezi kufunga pindi akiwa safarini kwa sababu ya joto kali au kuchoka, basi ameruhusiwa kula na atakuja kukamilisha idadi ya siku alizoacha katika siku nyingine, lakini iliyo bora kwake ni kufanya lenye wepesi kwake, na akiweza kuharakisha kutekeleza wajibu au kuondosha dhima, basi ni bora zaidi kwake. Na endapo msafiri ameingia katika mji wake mchana wa Ramadhan hali ya kuwa hakutia nia ya kufunga wakati alipokuwa safarini, basi haitafaa kwake kufunga, kwa sababu nia ya kufunga ya Ramadhani ni kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo ataendelea kula mchana wa siku hiyo, wala hatajizuia, isipokuwa afanye hilo kwa siri, na atakuja kulipa siku hiyo baada ya Ramadhani. Kundi la saba ni mgonjwa anayetarajia kupona. Mgonjwa wa aina hii ana hali tatu. Hali ya kwanza ni kuwa hapati tabu yoyote endapo atafunga. Katika hali hii ni wajibu wake kufunga kwa sababu hana udhuru wowote kisheria. Hali ya pili ni kuwa kufunga kwake ni dhiki hata kama hapati madhara. Katika hali hii atakula na atakuja kulipa akipona. Hali ya tatu ni kuwa kufunga kunamletea yeye madhara. Hapo ni wajibu wake kula, wala haifai kwake kufunga kwa sababu sheria imemkataza mtu kuidhuru nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msijiue, hakika Allah subhanahu ni mwenye kuwahurumieni nyinyi. Kwa maana msifanye jambo la madhara ambalo litapelekea kujiangamiza au kumwangamiza ndugu yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wali nafsika alayka haqq, na nafsi yako ina haki juu yako. Na miongoni mwa haki zake hiyo nafsi ni kwamba usiitie kwenye madhara au tabu, ukafunga huku unapata madhara, hali ya kuwa kuna ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kula kisha uje kulipa ukipona. Na akipatwa na maradhi katika mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga na akashindwa kuendelea na saumu yake, itafaa kwake kufungua, itafaa kwake kula kwa ile ruhusa aliyopewa na sheria. Lakini kama alikuwa mgonjwa halafu akapona katika mchana wa Ramadhan hali ya kuwa hakufunga, amekula asubuhi yake, haifai kwake kufunga siku hiyo, kwa sababu funga ya Ramadhani inaanza wakati wa asubuhi na wala hatajizuia na kula, bali atakuja kuilipa baada ya Ramadhani. Na endapo daktari amethibitisha kwamba akifunga atadhurika au kuchelewa kupona, itafaa kwake kula katika mchana wa Ramadhan kwa ajili ya kulinda afya yake na kujichunga na madhara. Na ikiwa maradhi hayo ni yale yenye kutarajiwa kupona, basi atakuja kulipa siku alizoacha kufunga.
Ama maradhi yasiyotarajiwa kupona atakula na atatoa fidia kama nilivyotangulia kusema. Fungu la nane ni mwanamke mwenye hedhi. Ni haramu kwake kufunga na wala haitasihi saumu yake hata akifunga, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akibainisha upungufu wa dini kwa mwanamke akasema, alaisa idha hadhat lam yusalli wa lam tasum, je, hakuwa anapopata hedhi haswali wala hafungi? Mwanamke akipata hedhi mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga, hata kama ni kabla ya kuzama jua kwa muda mchache sana, funga yake imebatilika na atakuja kulipa siku hiyo au siku hizo, isipokuwa ikiwa ni funga ya sunna, hakuna juu yake wajibu wa kulipa. Na akitaharika katika mchana wa Ramadhan, haitafaa kwake kufunga siku hiyo kwa muda uliobaki, ataendelea kula katika mchana huo na wala hatajizuia. Lakini akitoharika usiku katika mwezi wa Ramadhan, hata kama ni muda mchache kabla ya kuingia alfajiri, ni wajibu juu yake kufunga, kwa sababu hana tena kizuizi. Hata kama atachelewa kuoga mpaka asubuhi, hapana ubaya na funga yake ni sahihi, lakini kuwe na nia. Ama mwanamke mwenye nifasi, hukumu zake ni sawa na mwanamke mwenye hedhi. Kadhalika ni wajibu kwa mwenye hedhi au nifasi kulipa funga tofauti na sala, kwa kauli ya Aisha, Allah amridhie, wakati alipoulizwa kwa nini mwenye hedhi analipa funga lakini halipi sala, akajibu kana yusibuna dhalika fanu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i sala, ilikuwa inatupata sisi hiyo hedhi, tukawa tunaamrishwa kulipa funga wala hatukuamrishwa kulipa sala. Anakusudia katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fungu la tisa, mwanamke mwenye mimba au kunyonyesha akihofia juu ya nafsi yake au mwanaye. Endapo mwanamke anahofia kwamba akifunga atachoka sana au mwanawe atakosa maziwa ya kunyonya, basi ameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani na atakuja kulipa siku zote alizoacha wakati akipata wepesi wa kufanya hivyo kabla ya Ramadhani nyingine kuingia. Na pia kuna kauli nyingine kinyume na hii ya kwamba atakula na atatoa fidia ya kulisha maskini wala hatolipa saumu. Lakini haipasi kwa mwanamke wa Kiislamu kufanya hivyo kwa makusudi, hali ya kuwa anaweza kufunga bila madhara yoyote. Fungu la 10, mwenye kufungua ili kukinga madhara kwa mtu mwingine, kama vile kumwokoa mtu anayezama baharini au mwenye kuteketea kwa moto au mfano wake. Kama mwokoaji atahitajia kula au kunywa ili atekeleze kazi hiyo, basi atafanya hivyo na atakuja kulipa siku hiyo. Na mfano wake ni mtu mwenye kuhitajia hilo kwa ajili ya kupambana na adui au jihad, sawa akiwa safarini au katika mji wake, atakula mchana wa Ramadhan na atakuja kulipa siku hiyo. Na endapo mtu baada ya kumalizika Ramadhan hakupona wala hakuweza kufunga mpaka akafa, hakuna kitu juu yake. Lakini akipona kisha akazembea kwenye kulipa mpaka akafariki, watafunga kwa niaba yake jamaa zake, na kama hana ndugu wa karibu au wapo lakini hawataki kufunga, basi watoe fidia kwa kulisha maskini. Na akichelewesha kulipa bila udhuru wa kisheria mpaka ikafika Ramadhani nyingine, basi ikimalizika atalipa siku alizoacha katika Ramadhani iliyotangulia. Pia kuna kauli inasema atalipa masiku ya Ramadhani iliyopita pamoja na kutoa fidia kwa kila siku aliyoacha kufunga, kwa sababu ameacha kwa uzembe. Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا يا شهر القرآن، ولأنت ربيع الوجدان، نفحاتك عطر فواح.